Piga makofi ya kibingwa. Arsenal imekamilisha dili la kumsaini kijana kutoka Leicester City. Leicester City, here we go. Jeremy Monga, he is an Arsenal player. Bana, Jeremy Monga ni mchezaji wa Arsenal kuanzia tunavyoongea sasa hivi. Arsenal wamekamilisha dili la uhamisho wa euro milioni 22 plus add-ons kwa ajili ya kupata saini ya kijana Jeremy Monga. Last time nilikwambia, nilileta habari hii nikakwambia kwamba Arsenal walikuwa wanaelekea kumaliza hili dili, lilikuwa linafuatiliwa kwa ukaribu sana. Huyu kijana yuko katika Leicester City, is a young six, ni kijana ambaye uwezo wake ulitosha kabisa kumfanya Mikel Arteta aseme kwamba anamhitaji kijana huyu pale Arsenal. Jeremy Monga kusajiliwa na Arsenal unakuwa ni usajili wa kwanza dirisha hili baada ya kuwa akifuatiliwa kwa muda mrefu. Huyu alikuwa academy ya Leicester na ni kijana ambaye ni winger midfielder ambaye ni mchezaji ambaye ana speed, pace, energy na pia anaweza kucheza right wing pamoja na left wing. Dili la kijana huyu linakuwa ni dili la kwanza kwa Arsenal kusaini mchezaji dirisha hili. Jeremy Monga ni mchezaji ambaye anakuja kuofa vitu vingi sana. Kwanza kabisa bado ni mdogo, ni potential future kwa sababu timu yetu inatengeneza for future and kwa ajili ya sasa hivi. Na ukiangalia Jeremy Monga ni age ya Max Dowman ambaye ina maana sasa hivi tunakuwa na future, potential future kabisa kwa ajili ya wachezaji kama Jeremy Monga, Max Dowman, Mosquera pamoja na Lewis Skelly pamoja na Ethan Nwaneri, hao wote ni wachezaji ambao they are still wapo under 19. Kwa hiyo unaangalia the future, the future is futuring. The future is growing. Bana, hii dili nimelifurahi sana kwa sababu katika mchezaji ambaye ninakuhakikishia kabisa Arsenal anaenda kuwapa shida wale wakubwa wale ni huyu Jeremy Monga. He is gene. This guy is a gem, I'm telling you. Huyu dogo kama akipata nafasi ingia YouTube, search Jeremy Monga. Okay, wanasemaga kwamba YouTube hakuna mchezaji mbovu, but this lakini hiki nakuhakikishia kabisa huyu ni mchezaji ambaye Arsenal tulikuwa tunamhitaji. Unajua unapotengeneza timu lazima utengeneze timu kwa wakati uliopo na wakati unaokuja. Kuna timu nyingi sana zimefail kwa sababu zimeshindwa kuwa na hii style ya kutengeneza timu for the future. Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Sababu ya Guardiola kufanikiwa, Guardiola alikuwa anatengeneza timu leo, present and future. Na ndio maana ukiangalia Guardiola amedominate muda mrefu sana akiwa Manchester City. Kwa sababu nakumbuka Foden alikuwa kwenye academy ya Manchester City. Alikuwa anamwandaa. Hata Cole Palmer ambaye yuko Chelsea aliandaliwa, sema tu Cole Palmer alishindwa kuvumilia kwamba, lakini alikuwa anaandaa kwamba kila anapokuwa ana wins trophy anakuwa anaandaa pia na wachezaji wadogo ambao wanakuja take over. Ukiangalia sasa hivi anachokifanya Arteta, anajua kabisa kwamba Jeremy Monga huyu nitamtumia baadaye, kwa sababu Saka amekuwa ni injury, anaumia sana, na pia Madueke amekuwa sio mchezaji ambaye unaweza ukabelieve on him, hata kama tukimsaini Barcola, lakini still kabisa Jeremy Monga atakuwa substitute katika kikosi kulingana na games. Tuna game nyingi sana msimu unaokuja, kama unavyojua tuna makombe almost, tuna competition kama nne. Tuna Champions League, tuna ligi, tuna FA, tuna Carabao. Kwa unaweza kuona sasa kuna makombe ambayo unahitaji uwe na depth squad, na ndio maana kabisa sign ya Jeremy Monga mimi nimeona ni sign moja nzuri sana. I'm so happy today na furaha sana kwa sababu huyu mchezaji, kwa ambaye hamjui, nenda YouTube search Jeremy Monga, utaona uwezo wa udogo alionao. Umri wake ni mdogo, body yake ni nzuri, yuko ni athlete player, ni mchezaji ambaye yani kiukweli kabisa tunahitaji prolific, tunahitaji aina ya wachezaji hawa. Na ukiangalia kabisa kwamba tumekuwa na shida sana ya wings player ukiacha Bukayo Saka. Kwa hiyo ina maana sasa hivi unakuja kuongeza mchezaji ambaye anakuja na learn from the best, kwa sababu Jeremy Monga anapokuja Arsenal anajifunza kutoka kwa best Bukayo Saka, best winger. Unapoongelea Bukayo Saka, mchezaji ambaye utamani kukutana na right winger aina ya Bukayo Saka, sababu Bukayo Saka anaweza akashoot, anaweza akadribble mpira, anaweza akakufanya chochote kile, na akikupa ubavu tu Bukayo Saka amekuumiza. Kwa hiyo leo hii Jeremy Monga, just imagine anaenda kujifunza nyuma ya Bukayo Saka. What a player! Jeremy Monga to Arsenal, here we go.